Koskei amesisitiza umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike, akiwataka wazazi kuwapa fursa sawa ya masomo. Akizungumza katika kaunti ya Wajir, Koskei alisema kuwa serikali ya Kenya imejitolea kuhakikisha elimu bora na jumuishi kwa wote kama njia ya kuinua maisha ya wananchi na maendeleo ya taifa. Aliwakomesha watu kuwaona wasichana kama chombo cha kupata pesa kwa urahisi kwa njia za ndoa za mapema ama kwa njia zingine za kupata pesa. Aliwaelezea kuwa wanafaa kuendelea kuwaelimisha kama vile wanaelimisha wanaume. Kauli ya Koskei iliungwa mkono na viongozi wa eneo hilo wakiwemo katibu wa idara ya utamaduni Umi Bashir, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi na mbunge Mohamed Ado.
Masomo ni kitu muhimu sana, na ninataka niwaombe sana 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 tupeleke watoto wetu shule. Hata ile mchezo ilikuwa hapa, vile huyo mzee alikuwa akiwaka akisema wasichana ni ya kuolewa, wasichana ni ile njia rahisi kupata mali ukiwa maskini, kwa sababu ukipeana unapata ngamia. Hiyo itakoma. Hatuwezi kubali wasichana wetu wabaki nyumbani waolewe. Tunataka hao wasichana wakuje kwa hiyo girls school, na tunaomba wakuje that girls school.
Nothing special about me kukuwa PS. Nataka the students to listen. Mimi, there is nothing ati mimi oh, ni special nimekuwa PS. It is effort. Ni masomo. Nilienda.
Mtazamaji, ni afueni kwa familia.